Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku, utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kwa kutambua dhamira ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda, serikali imeweka uwekezaji mkubwa katika chuo kikuu hiki cha Arusha kwa sababu mashine na vifaa vilivyokuwa vinatumika ni vya zamani tangu miaka ya 70 ambapo chuo kilikuwa kimeanzishwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano ilichokifanya, kwanza tumekarabati karakana zote zilizokuwepo na tumetoa vile vifaa vya zamani ambavyo kama ambavyo kamati ya kudumu ya Bunge na Huduma ya Jamii leo imepata bahati ya kuja kututembelea, na sisi tunashukuru kwa kutembelewa na kamati yetu ambayo imekuwa ikitoa ushauri katika sekta ya elimu, na imekuwa kamati yetu ikitupa msukumo kama wizara na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunawekeza katika mafunzo ya ufundi stadi. Mimi nimefarijika sana kwamba baada ya ziara yao hii ya siku ya leo, waheshimiwa wabunge wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii wameridhika sana na namna ambavyo serikali inafanya kwa vitendo kuimarisha elimu ya ufundi stadi. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa katika chuo cha ufundi hapa Arusha ambavyo umewezesha kuweka vifaa vya kisasa katika karakana zote umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 16. Kwa hiyo kwa kweli serikali ya awamu ya tano imedhamiria katika sekta ya elimu, katika sekta ya sayansi, katika pia sekta ya teknolojia ambayo tunaamini kwamba bila kuwa na teknolojia imara hatuwezi kufikia uchumi wa viwanda. Mimi niwahamasisha watoto wa kike, ukiamua unaweza. Kwa hiyo wasikimbie masomo ya sayansi. Swala linalotakiwa ni kuweka tu bidii. Mimi nimefanya vizuri, lakini nilikuwa naweka bidii katika masomo yangu. Hakuna muujiza wote unaweza kutokea katika elimu, iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, bila kuwa na bidii katika masomo na kuwa na nidhamu katika masomo yako.
Kwa kweli kama kamati tumefurahi sana. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na kwa kweli tunawapongeza sana serikali, tunampongeza waziri, katibu mkuu na watu wa chuo hiki pamoja na serikali kwa ujumla kwa uwekezaji huu mkubwa katika zile laboratory ambazo tunakwenda kuziona. Ni kuomba serikali je kuona namna ambavyo tunaweza tukawafanya hawa vijana wapate kazi za kufanya hasa za mafunzo, lakini pia tuendelee kuwekeza. Kwa mfano tuwekeze kibajeti. Tunatakiwa kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa hostel ya kina mama au ya wasichana, na kwa sababu nia yetu ni kuongeza idadi ya wasichana, swala kuwa na hostel ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe watu wa Wizara ya Elimu waendelee kuleta hizo fedha, sababu chuo kinasimamiwa vizuri. Kwa naamini fedha hizo zikija itaweza kujenga jengo zuri ambalo itaongeza idadi ya wanachuo hasa wa kike, na kwa kweli tunahitaji sana.
Kwa kweli leo ilikuwa ni siku ya pongezi, pongezi, pongezi. Na pongezi hizi tusingezipata kama uwekezaji kutoka Wizara ya Elimu usingekuwepo. Wenyewe ndio umetuwezesha kuwekeza sana kwenye vifaa vya kufundishia, lakini pia katika kuelimisha walimu ambao tuko nao. Walimu walikuwa wazuri sana katika kutoa maelezo na walionyesha umakini wa hali ya juu sana. Lengo letu kubwa sasa ni kutekeleza kwa kuvitumia hivi vifaa kwa njia mbalimbali. Moja kubwa imekuja kwa ajili ya kufundishia, kwa hiyo tutafundishia, lakini vifaa hivi ni vizuri sana katika kuongeza pato la ndani la chuo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.